الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وهداه إلى اليقين وشرفه بالعقل والنطق على سائر الحيوان، وأوضح له دلالة ليستضيء بها على حل المشكلات من علوم الأكوان، وسخر له الملائكة والكواكب والجان، سبحانه الواحد المنان. أحمده على ما أودع من الفضل والإحسان. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان. أما بعد. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu wabarik wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Anasema hatukukutuma ewe Bwana Mtume Muhammad isipokuwa Allah tabaraka wa taala kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala amekutuma ewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam upate kuwa ni rehma kwa walimwengu wote kwa ujumla wao. Ikhwani, ndugu zangu, katika siku ya leo tutazungumzia anwa'u minan nisa, tutakwenda kuzungumza aina za wanawake hatari. Anwa'u minan nisa'i alkhatira, aina hatari kabisa za wanawake. Na fursa hii, kwa maana mada hii itakupa fursa ya kumjua mkeo, au kadhalika itakupa fursa ya kuwajua wanawake. Alafu kadhalika utapata fursa iliyokuwa mujarrab kabisa, ni yupi anayekufaa, ni yupi unafaa kuishi naye na uishi naye katika mazingira gani, bihurmati llahi tabaraka wa taala. Bila shaka tunakwambia hunaka kathirun minan nisai ala hadha alkawkab wa likulli wahidatin minhunna sifatun tumayizuha anil akhar falba'du minhunna nahifat matinat ghalidhat aniqatun au jamilat, walakin yajibu an tahdhara fahunaka anwa'u min an-nisa'i alayka an tufakkira jayidan qabla ittikhadhi qarari az-zawaji bihin. Tunakwambia ewe ndugu yangu, hunaka kathiru minan nisa, kuna aina ya wanawake wengi sana katika ardhi hii, kwa maana ala hadha alkaukab, katika kaukabu hii au katika sayari hii ya dunia. Allah tabaraka wa taala amejaalia kuna wanawake wengi mno, walikulli wahidatin minhunna sifatun tumayizuha anil akhar, lakini kila mmoja kati ya hao wanawake walio wengi katika kaukabu hii ya ardhi, kila mmoja ana sifa ya aina yake ambayo inayomtofautisha yeye pamoja na mwanamke mwingine katika maumbile na sifa na mfano wa hayo. Tukwambie tu falbadhu minhunna nahifat, baadhi ya wanawake ambao wanaopatikana katika kaukabu hii ya ardhi, baadhi yao ni wembamba wenye mandhari mazuri, matinat, wengine wanavutia, ghalidhat, wengine ni wanene wenye mandhari mazuri na maumbile yenye kuvutia, tena maumbile bora, maumbile mazuri matamu, yenye kuvutia, yenye ladha. Lakini aniqat, na wengine wanang'aa, yani wanapendeza kwa hali zao, namna utakavyowaona wapo katika mandhari mazuri, wanapendeza, wanavaa, wanang'aa katika hali za namna hiyo, au jamilat, au ni wazuri wenye uzuri unaovutia. Katika kaukabu hii ya ardhi Allah tabaraka wa taala amewaweka wanawake katika sampuli hizo, lakini pamoja na uwepo wa wanawake katika hali hiyo, yajibu an tahdhara, ni wajibu ewe ndugu yangu uchukue tahadhari ya kutosha kabisa dhidi ya wanawake hawa. Kwa nini tunasema ni wajibu ewe ndugu yangu uchukue tahadhari? Tunasema fahunaka anwa'u minan nisa alayka an tufakkira jayidan qabla ittikhadhi qarari zawaji bihin. Kuna aina za wanawake pamoja na uzuri wao, kupendeza kwao, kupendeza kwao na uzuri wa maumbile yao, Basi kadhalika vile vile ni wajibu ewe ndugu yangu utafakari vizuri mno kabla ittikhadhi qarari ziwaji bihin, kabla ya kuchukua maamuzi ya kwenda kuoa kumuoa mwanamke huyo, ni wajibu ufikirie mara mbili mbili, sio kukurupuka katika sala kama hili. Qala rajulun min al-a'rab, amesema mtu mmoja katika Waarabu, annisau arba'u, anasema wanawake wamegawanyika katika sehemu nne. Hapa ndipo naomba tuende sambamba, ndipo mahala sasa nataka niingie katika darsa langu katika siku ya leo, ili twende tukawaone wanawake na aina zao, alafu kadhalika wewe hapo ulipo utamjua mkeo ni wa sampuli na aina gani na vipi uishi naye katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, qala rajulun min al-a'rab, amesema mtu mmoja miongoni mwa Waarabu, anasema an-nisau arba'u, wanawake wamegawanyika katika sehemu nne. Wa kwanza anaitwa Rabiul Murabba, wa pili anaitwa Jamiul Mutajamma, wa tatu anaitwa Shaitanu Samama, na wa nne anaitwa Alghillu alladhi la yukhla. Hizi ni aina nne za wanawake zilizosemwa na rajulun min al-a'rab, na mmoja miongoni mwa Waarabu mabingwa na mafundi katika masala ya kuwajua wanawake katika mustawa na hali za namna hiyo. Twende sambamba ndugu yangu, tukawaone wanawake hawa, alafu kadhalika tuone namna gani tunaweza kuishi nao kwa tahadhari za kutosha, kwa wale ambao inatakiwa kuishi nao katika hali ya tahadhari. Lakini twende tukatazame ni mwanamke gani kama wewe utakuwa umempata, basi umepata maadini zaidi ya dhahabu, maadini zaidi ya almas, maadini zaidi ya maadini yenye thamani iliyokuwa kubwa. Mshike vizuri huyo, ishi naye kwa wema. Kadhalika vile vile ufahamu kwamba umepata neema kubwa katika dunia hii, na inawezekana ikawa ni neema kubwa pia itakayokupeleka vema katika akhira yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Msikilize huyo rajulun min al-a'rab, yeye amesema nini katika aina nne hizi za wanawake. Bwana mkubwa huyu anasema mwanamke wa kwanza anaitwa Rabiul Murabba. Mwanamke huyu Rabiul Murabba ni mwanamke wa aina gani? Wa hiya allati idha nadharta ilaiha sarratik wa idha qasamta alaiha barratik. Naye ni mwanamke ambaye huyu anaitwa Rabiul Murabba. Kwanza ni mwanamke ambaye pindi unapomtazama nafsi yako inafurahi. Maana yake ni mwanamke mrembo, mwanamke mzuri, anavutia, anapendeza, akivaa anapendeza, akijipamba anapambika katika hali za namna hiyo. Ndio bwana mkubwa huyo anasema mwanamke anaitwa Rabiul Murabba, man idha nadharta ilaiha sarratik, ni yule ambaye ukimtazama jicho lako linapata faraja, linafurahi, nawe unafurahika kutokana na mandhari na hali ya aina yake namna alivyo. Lakini haitaishia katika hali hiyo, kwa maana katika uzuri wake tu, bali katika hali ifuatayo, wa idha qasamta alaiha barratik, na kile unachompa anaridhika nacho, anafurahika nacho, anaona faraja nacho. Basi huyu ni katika wanawake bora sana ambao pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika hadithi iliyopokelewa na al-Imamu an-Nasai, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama analisemea hilo. Qala Rasulullah sallallahu wabarik wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anasema khairun nisai idha nadharta ilaiha sarratik, mwanamke alokuwa bora ambaye mwenye ubora wa hali ya aina yake, tena mwanamke mzuri mwenye uzuri wa hali ya aina yake. Man idha nadharta ilaiha sarratik, ni mwanamke ambaye lau kama utamtazama basi nafsi yako inapata faraja. Kumbe nimeoa mwanamke mzuri kiasi hiki, nimeoa mwanamke chuma kiasi hiki, nimeoa mwanamke mrembo kiasi hiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu ni mwanamke bora. Lakini hauishii ubora wake katika yale mandhari yake na uzuri wake na urembo wake, la, mandhari yake hayaishii katika hali hiyo, bali wa idha amartaha ata'atik, na pindi unapomwamrisha katika jambo fulani analitekeleza kama ulivyomwamrisha. Ukimkataza anaacha, ukimwamrisha anafanya. Ukimwambia sitaki nikuone katika jambo fulani, anaacha kwa moyo safi, sio anaacha kwa nongwa. Maana kuna mwingine anaacha huku anaghadhibika, anaacha huku kaghadhibika, lakini huyu mwanamke anaacha kile alichokatazwa hali anafurahi, lakini na anakitekeleza kile ambacho alichoamrishwa hali nafsi yake ina furaha. Huyu ni katika mwanamke aliokuwa bora kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam.
Lakini wa idha ghibta anha hafidhatik fi malika wa nafsiha. Lakini kadhalika sifa yake nyingine ya mwanamke huyu, pamoja na kwamba ni mrembo, anavutia, anapendeza, lakini iwapo kama wewe utakuwa ni mmoja katika watu waliosafiri, cha kwanza mwanamke huyo atakuhifadhi, kwa maana atakulinda, kwa maana hatapenda kusikia watu wanakusema kwa mabaya, na hata wakati mwingine anaweza kupambana pale anapoona watu wanakuzungumzia katika mambo mabaya. Huyu ni katika mwanamke aliokuwa bora, lakini kadhalika vile vile atailinda mali yako, yani kwa maana hataivuruga vuruga mali yako, atailinda katika hali ya namna hiyo. Huyu ni mwanamke aliokuwa bora, lakini haitaishia tu kulinda mali, na atajilinda nafsi yake, kwa maana hatakuwa ni mwanamke wa huyu wa yule wa yule wa yule, bali atajilinda nafsi yake kwa ajili ya mume wake, hata kama mume wake atakuwa hayupo nyumbani kwake kwa muda wa miaka 10, hata zaidi ya hapo, ataendelea kuilinda nafsi yake. Huyu ni mwanamke bora, tena bora kweli kweli. Nakwambia ndugu yangu ambaye kwa sasa unafuatilia darsa letu hili, kwa yoyote ambaye amefanikiwa kupata mwanamke wa sampuli hii, tunakuambia umepata mwanamke bora sana, zaidi ya maadini yenye thamani kubwa. Mshike vizuri mwanamke huyo, muhudumie vizuri mwanamke huyo. Fahamu kabisa umepata katika wanawake bora sana, ambao bila shaka ni wachache katika wanamume wanaopata wanawake wa sampuli hizo. Allah tabaraka wa taala tujalie pia na wake zetu wawe ni katika wanawake wenye sampuli hizo, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Hii ni aina moja. Huyo rajulun min al-a'rabi amesema rabi'ul murabba, ni mwanamke huyu ambaye ndio mwanamke bora pekee katika ardhi na katika dunia hii. Kwa hali hiyo, ndugu yangu, kama umefanikiwa kuingia katika mikono ya mwanamke wa namna hii, bila shaka una fadhila kubwa, bila shaka una neema kubwa, bila shaka wewe ni mmoja katika watu ambao waliofaulu katika maisha haya ya dunia biidhnillahi tabaraka wa taala. Tazameni sana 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 kwa umakini mkubwa, penzi lenu linaanzia wapi? Kwa maana toka mnapokutana mapenzi yenu mpaka kufikia kuoana, tazameni yanakutana au mnakutana katika sehemu gani? Lianna alhubba alladhi yabda'u fi lhatifi yantahu fi lhatifi, kwa sababu mara nyingi mapenzi yanayoanzia katika simu, labda mmekutana internet, kwa maana mmekutana Facebook au WhatsApp au Instagram na mitandao mingine, basi kadhalika mapenzi haya mara nyingi sana nayo huishia huko huko katika hau ambapo mlipokutania. Kwa nini? Kwa sababu wakati wewe unakutana naye katika mitandao, basi kuna mwingine na mwingine na mwingine tena katika hali kama hizo, jambo ambalo litakalopelekea ndoa hii itakayofanyika kwa kuanzia katika mitandao, basi hata ufaji wake ni rahisi sana kupitia katika mitandao hiyo hiyo. Allah tabaraka wa taala atufanyie sahali insha Allah. Lakini walhubu alladhi yati min an-nafidhati yarhalu ani an-nafidha, na mapenzi ambayo siku zote huwa yanaanzia vichochoroni, bila shaka na mwisho wake huwa ni hapo hapo vichochoroni. Kwa maana lazima watu watazame wapi anaanzia katika mapenzi yake, ili jambo liende katika mustawa na hali yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini walhubu alladhi yabda'u min albayt la yantahi illa bimauti ahdikum, lakini mapenzi ambayo yanayoanzia majumbani, kwa maana umemwona binti fulani ukatuma watu wakafuatilia silsila za utaratibu wa binti huyo, tabia yake, nidhamu yake, heshima yake katika maeneo yale na katika familia yake kwa ujumla, kisha ukabaini ni mtu mwenye nidhamu nzuri, mwenye heshima nzuri, mwenye taratibu nzuri. Kisha baada ya hapo ukatuma watu wakapeleka taarifa za wewe kutaka kuposa na kuoa katika nyumba hiyo. Basi mapenzi yanayoanzia katika nyumba katika utaratibu wa namna hii, la yantahi illa bimauti ahdikum, hayatakufa mapenzi haya isipokuwa ni pale Mwenyezi Mungu anapomchukua mmoja wenu, ima mume huyo au mke huyo, biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunakwambia fanyeni hamu ya kutosha, fahrusu bidayata alhubbi kai la tulimukum nihayatuhu, chungeni sana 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 wapi mapenzi yenu yanapoanzia, mwanzo wa mapenzi yenu, ili mwishoni pasije kuwa na maumivu makali baina ya mmoja kati ya mke au mume katika hali kama hizo. Ikhwani, ndugu zangu, qala ba'dhu salihin, hapa sasa ndipo tunakwenda kuona maneno yaliyosemwa na baadhi ya watu wema waliotangulia. Nasema la tatazawaju minan nisai sab'a, wanasema hawa watu wema, Usije ukaoa wanawake wa sampuli ya aina saba, usije ukaoa wanawake katika aina hizi saba. Na lau kama ndugu yangu ambaye kwa sasa unatufuatilia katika darsa letu hili, lau kama umekwisha angukia katika mikono ya mwanamke wa sampuli hizi tutazozisoma au tutakazokueleza, bila shaka tunasema imekula kwako na tunasema una mtihani mkubwa, lakini kadhalika tutakuelekeza nini unaweza kufanya ili kuishi naye vema biidhnillahi alkarim. Qala ba'dhu salihin, baadhi ya watu wema wamesema, la tatazawaju minan nisa'i sab'a al-annanatu wal-mannana wal-hannanatu wal-kannana wal-haddaqatu wal-barraqatu wash-shaddaqa. Hizi ni aina saba za wanawake ambao baadhi salihin wanasema la tatazawaj minan nisa'i sab'an, usije ukaoa aina saba za wanawake. Tumesema mwanamke wa kwanza anaitwa al-annana allati tukthiru min al-anini washakwa. Hadha an-naw'u min an-nisa'i hiya al-aswa'u bit-ta'kid, falmar'atu al-'asabiyya hiya daima ma taghdabu bisur'atin kabiratin ala zawjiha. Mwanamke wa kwanza katika sampuli za hao wanawake saba ambao ni hatari sana, iwapo kama ndugu yangu umeangukia katika mikono ya mwanamke huyo, tunasema una mtihani mkubwa sana. Na wewe mwanamke ambaye utakalipata darasa hili, jitahidi sana kubadilika, uwe ni mke mwema kwa mumeo, ili faraja, amani iweze kutawala biidhnillahi tabaraka wa taala. Yupi huyo mwanamke wa kwanza? Anaitwa al-annana. Mwanamke wa kwanza al-annana allati tukthiru min al-anini washakwa. Kwanza ni mwanamke ambaye mara kadhaa mwanamke huyu huwa anapenda sana mambo ya mashtaka mashtaka na maneno maneno, yani ni mtu wa namna hiyo, kazi yake anapenda sana mashtaka mashtaka, na ni mtu ambaye anapenda sana maneno maneno. Likitoka neno hili linapachikwa neno jingine, basi anakuwa katika sampuli na hali za namna hiyo. Hadha naw'un minan nisa, tunasema aina hii miongoni mwa aina za wanawake, hiya al-aswa'u bitakid, wallahi ni katika sampuli na aina mbaya sana ya wanawake. Mwanamke mwenye maneno maneno na mashtaka mashtaka mara kwa mara, mara ameshtaki hili, ameshtaki lile, amesema hili, amesema lile, ni moja katika sampuli ya wanawake hatari sana katika afya na katika maisha na katika masuala mazima ya ndoa ya huyu mwanadamu. Tunasema falmar'atu al-asabiyya, mwanamke mwenye umimi, mwanamke mwenye ubinafsi, hiya daima ma taghdab bisuratin kabiratin ala zawjiha. Mara kadhaa utamuona mwanamke huyu kwanza atakuwa ni mtu mwenye hasira za haraka mno kwa mume wake. Panapofanyika jambo dogo tu, yeye tayari kaisha ghadhibika, hasira zishampanda, anataka kufanya mambo makubwa. Ni hatari sana katika hali za namna hii. Hii ni aina ya mwanamke katika sampuli ya kwanza, anaitwa al-annana, ni mwanamke hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Ikhwani, ndugu yangu, ikiwa kama mwanamke huyu ndiyo mkeo, ikiwa kama mwanamke huyu ndiyo ambaye alioingia katika mikono yako kama mkeo, nakwambia ndugu yangu, umepata mtihani uliokuwa mkubwa kabisa. Nikwambie dada yangu ambaye kadhalika vile vile wewe ni mke wa mumeo huyo, fanya jitihada za makusudi kubadilika, usiwe katika sampuli hii ya huyu mwanamke wa mwanzo ambaye anaitwa al-annana, ambaye ni mwanamke hatari sana katika afya na maisha ya huyu mume wake. Kwa hiyo ukimwona mwanamke yote katika sampuli hii, sasa wewe utapata kubaini, kwa maana mke wangu yupo katika mandhari haya. Kwa kuwa yupo katika mandhari haya, basi jambo la msingi nini kifanyike, ndio tutakuja kuelekezana biidhnillahi tabaraka wa taala. Athania, mwanamke wa pili anaitwa almannana. Almannana allati tukthiru min almanni ala man fa'alat fiha ma'rufan. Mwanamke huyu almannana ni mwanamke ambaye mara kadhaa hupenda sana kusimulia kwa mtu ambaye aliyomfanyia wema huko baada, huko zamani. Yani kama kuna mtu alimfanyia wema, basi huyu mwanamke mara nyingi sana hupenda kusimulia sana ule wema aliofanyiwa na mtu huyo, kwa lengo la kutaka wema ule ndiyo afanyiwe na mume wake, jambo ambalo ni hatari sana. Ndoa hii haitakuwa na amani, ndoa hii haitakuwa na faraja, ndoa hii itakuwa na mashakili ya aina kadha wa kadha. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamke atataka kuishi maisha ya historia ya watu wengine ndiyo ayalete katika nyumba yake. Mwanamke anaitwa almannana allati tukthiru min almanni ala man fa'alat fiha ma'rufan. Ni mwanamke ambaye hupenda sana kusimulia mara kwa mara kwa mtu ambaye aliyomfanyia wema. Lakini niwatanabahishe tu dada zangu na mama zangu katika suala hilo, tunasema yahtaju rajulu daiman ila imra'atin taqifu ila janibihi fi jamii khutatihi wa a'malihi. Ni kutanabahisheni tu ya kwamba wanamume namna tulivyo, siku zote mwanamume huwa anahitaji kupata mwanamke ambaye atakayekuwa na mwanaume huyo bega kwa bega katika ushauri, katika kila jambo, katika sala zima la shughuli zake na mipango ya kazi yake. Yani kama mwanamume atampata mwanamke ambaye sifa ya mwanamke huyo ni kupenda mara kadha wa kadha kujua utaratibu wa shughuli za mume wake, anafanyaje kazi zake, lakini je, mume wake wapi anafeli, ili mke huyu awe ni mmoja katika msaada wa mipango na shughuli za mwanamume huyo. Kadhalika wanamume wengi tunapenda wanawake wa sampuli za hali za namna hii, na ni wanatanabahishe tena kwa mara ya pili, wala yarghabu rajulu daiman. Niwaambie dada zangu, mwanamume muda wote huwa hapendi kati fi dhalika nawi min an-nisa'i allawati yaqdina mudhama awqatihinna fi thartharatin wan namima. Mwanamume siku zote huwa hapendi kuwa na mwanamke ambaye yeye kadhaa mwanamke huyo atakuwa ni maneno maneno mengi sana, lakini kadhalika mwanamke ambaye mwenye kupenda sana kutetateta na kusema kufitinisha fitinisha. Wanamume wengi hawapendi wanawake wa sampuli hizo. Hata kama atakusikiliza katika mazungumzo unayozungumza, hata kama atakusikiliza katika unayoyasema, lakini watanabahisheni, huwa hatupendi kusikiliza sana mazungumzo mfano hayo, hata kama mtu atakutegea sikio lako kusikiliza katika hayo ambayo unayoyasema. Mwanamume alikuwa bora ni yule ambaye hupenda sana kuwasikiliza, kuwa na mkewe, mke ambaye atakayejihusisha 100% katika kuhakikisha nini anafanya ili kazi za mume wake zisiharibike kimawazo, kimtazamo, kifikra na mfano wa hayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo ukiona mwanamke ambaye tukthiru min almanni ala man fa'alat fiha ma'rufan, anapenda sana kumsimulia mtu aliyomfanyia wema, inawezekana kabla yako, fahamu ndoa hii siku zote haiwezi kuwa na amani, kwa sababu atataka kuhamisha maisha ya watu fulani yahamie nyumbani kwako, jambo ambalo halitawezekana kamwe. Huyu ni aina ya mwanamke anaitwa almannana. Almannana ni aina ya pili ya mwanamke. Iwapo ndugu yangu, kama utakuwa umedondokea katika mikono ya mwanamke huyu, tunasema umeumia na tunasema imekula kwako. Cha msingi nini ufanye? Ndio jambo la msingi tutakwenda kuelekezana biidhnillahi tabaraka wa taala. Athalitha, mwanamke wa tatu anaitwa alhannana. Alhannana hiya almar'atu shadidatu alhanini ila baiti abiha au laha zawj au laha waladun min ghairi zawj fatahinnu ilayhi kulla alwaqti. Mwanamke huyu wa tatu anaitwa alhannana, hiya almar'atu shadidatu alhanini ila baiti abiha, naye ni mwanamke ambaye amri zake zote zinatoka nyumbani kwao, katika nyumba ya baba yake. Kwa maana amri zake zote zinatoka nyumbani kwao. Yani wewe umeoa, ukimwamrisha katika jambo akikatazwa kwao, atafuata utaratibu alioelezwa huko kwao. Huyu ni mwanamke wa tatu anaitwa alhannana. Au laha waladun, au mwanamke huyu inawezekana akawa na mtoto min ghairi zauji, mtoto ambaye si wa mume huyu aliyomuoa kwa sasa. Fatahinu ilaihi kulla alwaqti, utamuona mwanamke huyu mara kadhaa atakuwa mapenzi yake yapo kwa mtoto yule, tena ambaye si mtoto wa mume huyu wa sasa. Katika hali kama hizo, mara nyingi sana huyu mwanamke anaitwa Alhannan, mapenzi yake yanakuwa makubwa sana kule kwa mtoto yule. Sasa hii ni hatari kiasi ambacho inapelekea kupoteza hata haki za msingi kwa mume wake. Wallahi ni hatari sana katika hali za namna hii. Iwapo ndugu yangu utaona ndoa yako amri zinazokuja kwa mkeo zote zinatoka nyumbani kwao na ndizo zinazotekelezwa, fahamu ndoa hii haitakuwa na amani, ndoa hii haitakuwa na faraja. Lakini kadhalika iwapo umemwoa mwanamke ambaye tayari alikwisha zaa, ana mtoto ambaye si wako, alafu mapenzi yake mwanamke yule akawa kwa mtoto yule, basi fahamu pia ndoa hii haitakuwa na faraja, haitakuwa na amani, haitakuwa na furaha ya kutosha. Mwanamke huyu ndio katika wanawake wanaitwa Alhannana. Kwa hali ya namna hii tunakwambia ndugu yangu, iwapo kama utakuwa umeingia katika mikono ya mwanamke huyu anaitwa Alhannana, umeumia, nini cha kufanya? Ndio jambo la msingi tutakuja kuelekezana bihurmati llahi tabaraka wa taala. Arabia, mwanamke wa nne anaitwa Alkannana, allati taqulu kana abi kadha wa kana ya'malu kadha. Alkannana ni mwanamke ambaye Ambaye anasema mara kadha wa kadha, kana abi yafalu kadha, baba yangu alikuwa ananifanyia kadha, baba yangu alikuwa ananinunulia mpaka nguo ya ndani, baba yangu alikuwa ananifanyia kadha. Basi anataka maisha aliyokuwa akifanyiwa na baba yake ndipo yahamie katika nyumba ya mume wake. Ni jambo ambalo lisilowezekana. Ndoa hii siku zote itakuwa na mizozo, itakuwa na migongano, haiwezi kudumu ndoa hii, na kadhalika itakuwa ni ndoa yenye misukosuko mara kadha wa kadha. Na huyu ni mwanamke wa nne anaitwa Alkanana, ni mwanamke anaishi kwa maneno ya kana, kana fulani, kana fulani, kana fulani, alikuwa fulani, alikuwa fulani, alikuwa anafanya fulani, alifanya hivi fulani. Sasa mwanamke wa sampuli hii, iwapo ndugu yangu kama ndio utakuwa umedondokea katika mikono ya mwanamke huyu, tunakwambia umeumia na una hatari kubwa kabisa, imekula kwako kama wanavyosema vijana. Na tunasema biidhnillah, fanya jitihada za maksudi, nini kifanyike ili Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ajalie kila la kheri. Ikhwani, ndugu zangu, mada hii ni x-ray ya kuwajua wake zetu wapo katika sampuli gani. Kwa kila mmoja ataweza kujitathmini na kila mmoja ataweza kumtathmini mkewe na atajua kwa hali hii mkewe yupo katika sampuli au hali ya aina gani, na kadhalika tutaelekezana basi nini mtu afanye ili aweze kuishi katika maisha yaliyokuwa bora biidhnillahi tabaraka wa taala. Alkhamisa, mwanamke wa tano anaitwa alhaddaqa. Alhaddaqa allati tanzuru ila kulli shay'in wa tashtahihi wala tashba. Hadha an-naw'u min an-nisa'i huwa al-akthar shuyu'an fi waqti al-hadir. Lidhalik عليك أن تكون حاضرا تجاه هذا النوع، فهذا النوع من النساء لا يبحث أبدا عن الحب وبناء الأسرة معك. Ikhwani, hapa sasa naomba twende vizuri. Mwanamke wa tano katika wanawake hatari ambao ndugu yangu kama utakuwa umeangukia katika mikono ya mwanamke huyo, siku zote utajutia sana maamuzi yako, lakini siku zote ni mtu ambaye utakaoishi kwa hali ya hatari, utakapoishi katika hali ambayo bila shaka faraja, amani katika nafsi yako haiwezi kupatikana. Mwanamke wa tano ni yupi? Alhaddaqa allati tanzuru ila kulli shay'in wa tashtahihi. Huyu ni mwanamke ambaye hakuna kitu kinachopita mbele ya macho yake asikitamani, haiwezekani. Yani ni mtu ambaye anatamani kila anachokiona, wala tashba, wala hana sifa ya kutosheka mwanamke huyu. Huyu ni mwanamke sampuli ya mwanamke wa aina ya tano, ni mwanamke ambaye kila anachokiona anakitaka yeye, wala tashba, wala hatosheki huyu mwanamke. Tunasema hadha nau minan nisa, aina hii miongoni mwa aina za wanawake, huwa al-akthar shuyu'a fi waqti al-hadir, imeenea sana katika nyakati za sasa tulizokuwa nazo. Yani wakati huu tuliokuwa nao, aina ya wanawake hawa ndio wapo wengi mno katika zama za sasa. Lidhalika alaika an takuna hadhiran. Kwa hali hiyo tunakwambia ndugu yangu ambaye unataka kwenda kuoa, tunakwambia ndugu yangu ambaye tayari umekushaoa, basi chukua tahadhari ya kutosha kabisa tijaa hadha nawi, usije ukakutana na aina au sampuli ya mwanamke wa hali ya aina hii. Kwa nini tunasema fahadha nau minan nisa? Kwani aina ya mwanamke huyu ambaye hashibi na wala hatosheki na kila anachokiona mbele yake, la yabhathu abadan anil hubbi. Mara kadhaa mwanamke huyu au sampuli ya mwanamke wa aina hii huwa hana mapenzi ya kweli siku zote, yuko hivyo, wala huwa hana haja ya kujenga familia na wewe. Mara kadhaa anakuwa yuko hivyo, atakwambia tusizae kwanza, tule kwanza maisha, tule raha na mfano wa hayo. Iwapo utasikia mwanamke anakueleza maneno ya sampuli na hali namna hii, fikiria mara mbili mbili. Huyu ni mwanamke katika wanawake wa sampuli hizi saba ambazo hawafai kabisa kuolewa, ambao kadhalika ni mwanamke katika aina ya tano anaitwa alhaddaqa, ambaye hatosheki na kila anachopata. Ukimletea 50,000 ataona lau kama angepata laki ndio ingekuwa saa mujarrab, lakini ukimletea laki angeona lau kama angepata 200,000 ndio ingekuwa mujarrab. Yani kila unachokifanya yeye ni mtu asiyeridhika. Katika lugha za kimjini ndio anasema ni mwanamke anayetazama fedha, kwa maana hapendwi mtu hapa, inapendwa hela, fedha. Kama una fedha we ndio mwanamume, na kama hauna fedha we ni mwanamume suruali tu, huna lolote. Ndio maana yake katika hali za namna hiyo. Tukirejea kule aliposema mmoja miongoni mwa Waarabu, yeye alisema annisau arba'u, wanawake wamegawanyika katika sehemu nne: rabiul murabba wa jamiul mutajamma washaitanu samama walghillu alladhi la yukhla.
Nini? Ama aljamiu almutajamma, ama mwanamke anaitwa jamiu almutajamma, fahiya almar'atu allati tatazawajuha walaha nashabun ay malun wa aqar fatajma'u malaka ila maliha. Naye huyu mwanamke anaitwa jamiu almutajamma, naye ni mwanamke ambaye umemwoa ewe ndugu yangu, lakini ana mali au ana cheo. Lakini cha ajabu, fatajma'u malaka ila maliha, anachokifanya huyu mwanamke anachukua mali zako anakusanya katika mali zake, hizo ni zake, we hazikuhusu wala hutakiwi kujua. Wakati mwingine ndo baadhi ya wanawake utamwona anaishi na mume, anachukua fedha za mume, anakwenda mahala, ananunua kiwanja mathalan, anajenga nyumba kimya kimya bila mume wake kujua chochote kinachoendelea. Mwanamke huyu ni katika wanawake anaitwa jamiul mutajamma, ni mwanamke ambaye kazi yake ni kukusanya. Yaani kazi yake ni kukusanya kutoka kwa mume wake. Hii ni aina hatari sana ya wanawake. Lau kama utadondokea kwa mwanamke wa sampuli hii, ndugu yangu, una hatari kubwa kabisa. Bila shaka utaishi katika maisha mabaya sana katika ardhi hii au katika dunia hii. Ikhwani, ndugu zangu, asadisa, mwanamke wa sita anaitwa albarraqa. Albarraqa allati tarshuqu zawjaha binadharatin tukhifuhu, ni mwanamke ambaye siku zote anapomwona mume wake humkazia macho kweli kweli, yani anamkazia macho kweli kweli mume wake mpaka kiasi ambacho mume anaingiwa na uoga. Yani huyu mwanamke anaitwa albarraqa, ni mwanamke ambaye akimwona mume wake anamkazia macho kweli kweli mpaka mume anaingia na uoga. Fahiya almar'atu sahibatu uyuni shaitan, mara kadhaa mwanamke huyu tunaita ni mwanamke ambaye mwenye macho ya shetani. Kullama zagharat lizawjiha au liwahidin min ahli albayt, na sifa ya mwanamke huyu anaitwa albarraqa, kila anapokosana na yoyote miongoni mwa watu wanaoishi nao katika nyumba yake, au anapokosana kidogo na mume wake katika nyumba yake, malat fi jildi, mara kadhaa mwanamke huyu hupenda sana mapigano. Ghafla tu akiikhtilafiana kidogo na mume wake, yeye kaisha mvaa mume wake, anataka wapigane, basi ili mradi ni mwanamke hatari, anaitwa albarraqa. Ni moja katika sampuli hatari kabisa za wanawake. Iwapo kama utajikuta umeingia katika mikono ya mwanamke huyu, wallahi una hatari kubwa sana ewe ndugu yangu. Wa hiya allati tantabiqu alaiha tuhma tarwi'a al-amilin wa su'i ta'ammuli li zawjiha. Naye mwanamke huyu sifa yake nyingine, huyu mara kadhaa ni mwanamke ambaye mwenye kupenda sana tuhuma, atakuwa na tuhumu mara kwa mara, tuhuma za ajabu ajabu tu katika hali kama hiyo. Lakini kadhalika katika hali za namna hii, naye ni mwanamke ambaye anakuwa na sui taamuli li zawjiha, ana muamala mbaya na mume wake, yani siku zote hana muamala mzuri na mume wake. Ndugu zangu, iwapo kama ewe ndugu yangu umeingia katika mkono wa mwanamke wa sampuli hii, wallahi una hatari, una mtihani mkubwa kabisa, una mtihani mkubwa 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 sana. Hivyo basi nini cha kufanya ndio jambo tutakuja kuelekezana mwishoni mwa mada yangu biidhnillahi tabaraka wa taala. Asabia, mwanamke wa saba anaitwa ashaddaqa. Ashaddaqa allati tashduqu bikalamin daiman, ay allati tukthiru arraghya wa tatashaddaqu bilqawli waraa alqawl duna malalin wa ta'bin, wa hiya fahishatu almantiq wa lisanuha yantiqu bilkalami duna ay muhasaba. Tunasema mwanamke wa saba ni mwanamke ambaye mara kadhaa ni mwanamke ambaye anayependa sana maneno maneno, watatashaddaqu bilqawli waraa alqawl, na atakuwa ni mwanamke ambaye anayefatisha sana maneno. Iwapo kama palitokea mizozo au matatizo katika masiku yaliyopita, basi pakitokea jambo kidogo anakumbusha mpaka yale yote yaliyopita. Ni mmoja katika wanawake anaitwa ashaddaqa, ambaye ni mwanamke hatari kabisa katika hali za namna hiyo. Ndio watatashaddaqu bilqawli waraa alqawl, ni mwanamke ambaye anayefuatisha neno juu ya neno, neno hili halijatua lishaikwa neno lingine, duna malalin au taabin, bila ya kuchoka au kupumzika. Hana tabia ya kupumzika katika maneno maneno, yani ukiingia una neno, ukitoka una neno, ukirudi una neno, ukiondoka una neno. Basi ili mradi ni mwanamke wa hali za namna hii, wallahi ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Lakini wahiya fahishatul mantiq, naye ni mwanamke mwenye matamshi machafu, mwenye matusi sana. Huyu mwanamke sampuli hii mara kadhaa maneno yake huwa ni matusi matusi sana. Walisanuha yantiqu bilkalami duna ay muhasaba, na ulimi wake unatamka maneno bila hata kufikiria wala kudhani huyu naongea naye ni nani. Hana fikra hizo yeye. Yeye linalomjia katika maneno atalitoa vile vile tu, Namna lilivyo, na wala hatazami upo katika mandhari gani, uwe na watu usiwe na watu, uwe na wageni usiwe na wageni, uwe peke yako usiwe peke, basi yeye hufanya mambo ya namna hii. Huyu ni mwanamke wa saba, anaitwa Ashaddaqa, ambaye ni moja katika wanawake hatari sana. Ndugu yangu, kama umekwisha ingia katika mikono ya mwanamke huyu, tunakuambia una hatari kubwa. Basi fanya jitihada za maksudi, nini tufanye ili uweze kunusurika katika hali hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Qala rajulun min al-a'rab, amesema rajulun min al-a'rab, an-nisa'u arba', wanawake wamegawanyika katika sehemu nne: rabi'u al-murabba wa jami'u al-mutajamma wash-shaytanu sama'ma wal-ghillu alladhi la yukhla. Amma ash-shaytanu sama'ma, ama mwanamke anaitwa ash-shaytanu sama'ma, fahiya al-kalihatu fi wajhik, naye ni mwanamke anayeonyesha ukali katika uso wako. Yani wewe mume unapofika basi uso wake kisha kunja uso tayari katika hali ya namna hiyo. Wa idha dakhalta, pindi unapoingia, walmuwalwilatu fi atharik, na ni mtu ambaye mwenye kurusha maneno hata unapotoka. Yani upo mtaani kule tayari kisha kuanzia maneno huko huko kabla ya kufika nyumbani. Ni mwanamke anaitwa shaitanu samama, mwanamke hatari sana katika hali ya namna hiyo. Lakini huleta kelele, mizozo na mfano hayo. Watarfau sautaha, na hunyanyua sauti yake, yani hutoa sauti yake kuwa kubwa mno, bisuraki wal awil, kwa makelele na gubu la hali ya aina yake kwa mume wake. Indama yahtamu bilkhuruj, pindi mume anapokusudia kutaka kutoka kwenda katika ishtighali zake, basi yeye humnyanyulia sauti na humsemea maneno mabaya, gubu, maneno ya hatari, mpaka watu mtaani wanamuona ni mtu aliyotawaliwa na mke wake. Wallahi ni hatari sana. Hii ni aina ya mwanamke anaitwa ash-shaytanu samama. Fahadhihi min anwa'i an-nisa, alayka an tufakkira jayidan qabla ittikhadhi qarari ziwaji bihin. Tunakwambia ndugu zangu, hizi sampuli tulizozitaja ni aina za wanawake ambao inakuhitaji kutafakari kwa kina mno kabla ya kuchukua maamuzi ya kwenda kuoa mahala. Ikhwani, ndugu zangu, urembo wa mwanamke sio sababu, uzuri wa mwanamke sio sababu, muonekano ulio bora na unaovutia kwa mwanamke sio sababu. Kitu kizuri bora ni mtu kupata nidhamu, kuwa na hishma na adabu ya kutosha biidhnillahi tabaraka wa taala. Fahamu ndugu yangu, wanawake wana vitibu hivi. Mmoja katika wasomi anasema, min fitnati niswan kam yasi lfata amra lilahi bitaati shaitan walisu laulahunna lam yakun bai'an liruhi minhu biabkhasi lathman wabihinna sara liadama maa yusufa fima hakahu Allahu fi lquran. Mwishoni kabisa akasema, fakun mastata'ta min annisai inna annisaa habailu shaitan. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka matibabu yaliyo sahihi kabisa kwa wanawake wenye sampuli hizi saba, basi tunakwambia ongeza mke wa pili, utakuwa mmaliza tatizo. Ongeza mke wa tatu, utakuwa mmaliza tatizo. Ongeza mke wa nne, utakuwa umemaliza tatizo biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu tutakwenda mambo katika mustawa na hali ifuatayo. Inshallah tukutane katika mada inayoendelea ili tuone kwa nini tumesema ongeza wa pili, ongeza wa tatu, ongeza wa nne, alafu tutaona kwa ufasaha na umakini mkubwa biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.